Lakini kikubwa zaidi sisi Watanzania tuna kitu kikubwa vikubwa vitatu napenda sana kuvizungumza hivi mara nyingi, ni kutokujitambua. Yaani sisi asilimia kubwa ya Watanzania ni kama mazuzu. Nikisema hivyo samahani sana kwa sababu natumia lugha kali, lugha ngumu kweli kweli. Lakini vile vile tumejawa ubinafsi mno. Jamii yetu imejaa ubinafsi, haijitambui, lakini vile vile unafiki ni mwingi sana katika Watanzania. Ni wanafiki mno. Na ndio maana sasa hivi ili upate nafasi ya kazi, upate nafasi ya uteuzi, lazima uwe mnafiki, uwe chawa, ndipo unaweza ukaonekana wewe unafaa. Usifie sifie, ndio unaweza ukaonekana unafaa. Lakini jamii yetu kwa ukweli hatuna umoja. Si vyama vya upinzani, si chama tawala. Ni hawatu kuna yani kundi hilo limefanikiwa sasa kuchagua viongozi wao wengi ambao hawajitambui. Ambao hawajitambui na hawajui, hawawezi kuanza kuwaza kuhusu maslahi ya watu wengine, bali wanawaza maslahi ya wao tu na familia zao. Na ndio maana unaweza ukajikuta imetapakaa kuanzia hata kwenye vyombo vyetu vya usalama, vyombo vyetu vya iwe jeshi, polisi, mahakama na vitu vyote hivyo. Kwa sababu ukisha kuwa na watu na jamii ambayo watu wake hawajitambui, automatically watu wengi ambao hawajitambui watashika madaraka. Kuna wengine watakuwa maaskari polisi, kuna wengine watakuwa majaji, kuna wengine watakuwa mahakimu, kuna wengine watakuwa wanajeshi, wengine watakuwa wanasiasa kama hivyo. Sasa kundi baya zaidi ambalo ni la wanasiasa, ukiwa na kundi la wanasiasa ambao hawajitambui, wanasiasa ambao wamejaa ubinafsi, wanasiasa ambao wamejaa unafiki, maana yake ni nini? Hawataweza kutunga sera au sheria zitakazowabana wao. Ukianza kuangalia kwa takwimu tu zilizopo nyingi, hata kwa uhalisia tu, kwa kuona tu, mahakama, jela nyingi zimejaa maskini. Hizi jela hazijatengenezwa kwa ajili ya matajiri, zimetengenezwa kwa ajili ya masikini, kwa sababu matajiri wale, miongoni mwa matajiri wale ni wanasiasa. Sasa wanasiasa hawawezi kutunga sheria zitakazowabana wao, lazima watunge sheria ambazo zitawabana watu wengine, zizidi kuwazidimiza na kuwapumbaza zaidi. Na kwa sababu sisi hatuna umoja sasa, maana yake tunaweza kutawaliwa jinsi wanavyoweza kuona. Na ndio maana moja, kuna mwananchi hapa alizungumza, moja ya watu ambao ni watu wa ajabu sana katika dunia hii ni Watanganyika. Na Watanganyika nafikiri tulipumbazwa sana na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alitupumbaza sisi Watanganyika kwa sababu inawezekana labda alikuwa na nia njema, lakini kwa lugha, kwa namna hiyo alitufanya sisi Watanganyika kutokuwa na jamii ambayo haiwezi kuhoji masuala ya msingi. Hivi kwa mfano, mimi natoka kanda ya Ziwa. Unakuta mfano kama Geita pale. Geita, ule mgodi wa Geita ni mgodi ambao kwa kweli ardhi yake asilimia kubwa imejaa dhahabu, lakini wananchi wake ni masikini wa kutupwa.
Ndio.
Hivi kweli sisi Watanzania ni watu tunatakiwa tuwe masikini kiasi hicho? Lakini unashangaa kuna polisi, kuna askari, kuna mkuu wa wilaya, kuna polisi wanasindikiza magari waenda kulinda mgodi. Na wananchi hapo hapo, wananchi hawana maji, wananchi wanakufa, hawana dawa. Kuna wananchi wangapi ambao wanakufa leo hii hamna hata shilingi, amekosa shilingi 5,000, 50,000, anakufa. Lakini kwa sababu kundi la watu walio ambao wameshika madaraka ni kundi ambalo ni halijali wananchi wao, lenyewe ni kundi ambalo linajijali lenyewe. Na ndio maana hata hao viongozi wakubwa wawe ni viongozi ambao wanaongoza taasisi mbalimbali, akitaka kuenjoy vizuri lazima awe mnafiki, ajipendekeze pendekeze ili kusudi aweze kuteuliwa kuwa IGP, ateuliwe kuwa commissioner, ateuliwe kuwa mkuu wa mkoa, ateuliwe kuwa mkuu wa wilaya.
Vitu kama ateuliwe kuwa mkurugenzi, yani lazima awe chawa. Siku hizi wanaita lazima uwe chawa. Kuna chawa wa watu fulani au wa system fulani. Ni ajabu, hakuna viongozi ambao wapo kwa ajili ya kusimamia maslahi mapana ya nchi. Hata viongozi hivi, kwa mfano, hebu niambie dada Maria, ni kiongozi gani wa vyama vya upinzani hawa ambao leo hii wanapigania kwa ajili ya hali ngumu, wanaozungumza kuhusu hali ngumu za maisha?
Ndio.
Ni wachache. Utajikuta ni kundi kubwa, ni kwa sababu inawezekana wamelambishwa asali na viongozi hawa. Mimi tena viongozi wa upinzani hawa ndio mimi siwaelewi kabisa. Kwa sababu gani? Nilitegemea kwamba wawe na ajenda kwa ajili ya kuwasaidia, kuwasemea wananchi. Nakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi kidogo ambacho Chadema mimi kidogo ilinivutia kwa kipindi hicho, wakati Dr. Wilbrod Slaa alikuwa kama katibu mkuu wa chama cha Chadema, alikuwa akisimama, unaona anajenga hoja ambazo zinawashawishi wananchi, na ndicho kipindi ambacho wananchi wengi walikipenda Chadema. Kwa sababu gani? Yule kiongozi katibu mkuu yule alikuwa anazungumza data ambazo zinahusu wananchi, anazungumza kuhusu ufisadi wa nchi, jinsi inavyoliwa nchi. Leo hii ni nani, kiongozi gani ambaye yupo hapa anaweza kusimama na kuanza kusema kwamba sasa hivi wote tu wamekuwa ni watu ambao ni wanapongeza tu. Tunazungumza habari za mfumo wa utoaji wa haki na nani umetekwa na pesa na kweli na mamlaka, ni kweli. Hivi kwa mfano nilimsikia mheshimiwa mkuu wa nchi anazungumza, Mheshimiwa Lema ametoka huko, alinipigia simu kwamba kesi zangu nizifute, halafu na mimi nikazifuta. Hivi kweli jambo kama hilo unaweza ukalichukulia ni jambo la kawaida? Na huyu naye aliyefutiwa kesi naye anafurahia, anasimama kwenye majukwaa anazungumza kwamba na mimi kesi zangu zimefutwa. Je, kesi zilizofutwa ni zipi na kwa nini zimefutwa? Zimefutwa kwa utaratibu upi? Sheria inasemaje kuhusu ufutwaji wa kesi za namna hiyo? Ni hao sasa ni wanasiasa. Hivi kwa mfano kama mwanasiasa aliyefutiwa kesi kama huyo, unategemea kwamba atauzodoa mfumo uliompa nafasi ya kuwa huru? Jibu ni hapana. Na ni kwa sababu gani? Tanzania tumekuwa ni mazuzu, hatuwezi kuchukua maamuzi. Kwa sababu gani? Haiwezekani unamuona kiongozi anavunja sheria au anavunja katiba, halafu mnakaa kimya, mnapiga makofi, mnashangilia wote. Ni aibu, ni jambo la aibu sana. Nchi hii ni nchi ambayo imejaliwa rasilimali nyingi sana. Tumejaliwa rasilimali nyingi sana. Tuna mbuga hivi. Kwa mfano, ni nani ambaye anaweza kuniambia hapa kwamba pesa zinazopatikana kutoka kwenye sekta ya utalii zinamfaidisha nani, mwananchi gani ambaye anafaidika kutoka kwenye pesa zinazotokana na utalii? Hakuna. Je, pesa zinazotokana na tuna gesi sisi, tunauza gesi. Hiyo gesi inamfaidisha nini mwananchi wa hali ya chini? Hakuna. Tuna maziwa sisi, tuna ziwa Victoria kila sehemu. Hebu ni nani mwananchi gani ambaye anafaidika na ziwa Victoria ile? Hamna. Unashangaa mtu wa Mwanza pale ukisimama ukitupa jiwe linaangukia ziwani. Lakini mwananchi unashangaa huyu aliyetupa jiwe hana maji nani nyumbani kwake. Je, hizi fedha zinazopotea hizi zinamfaidisha nani huyu mwananchi? Maana yake tumekubali kukamuliwa. Na ni jambo la aibu na ni jambo la ajabu sana. Sisi tatizo tumekosa uzalendo na tumekosa umoja na tumekubali kugawanywa kwa sababu ya fedha. Fedha imegawanya watu. Hata kwenye kundi hili wapo katika mlengo wa fedha ambao akipewa kitu kidogo yeye amelizika. Kuna yani mimi unashangaa hivi. Kwa mfano nilikuwa najaribu kuuliza juzi kati tu hapa nilikuwa naangalia mfano kama vifurushi vya nani vya afya, watoto toto afya kimeondolewa. Maana yake ni nini? Watu walikuwa wanalipa shilingi, wale maskini wale alikuwa analipa shilingi 50,400 anaenda anatibiwa mwaka mzima, watoto wale. Tena ilikuwa inawasaidia sana watu wengi ambao walikuwa hawana uwezo wa kuweza. Hata watoto wao unakuta mtoto amezaliwa akiwa na shida, lakini leo hii kile kifurushi kimeondolewa, halafu sasa limewekwa likifurushi ambalo kwamba linambana kila mtu lazima achangie shilingi la elfu, yani kifurushi kidogo kabisa 419,000. Hivi kweli kwa mwananchi huyu wa chini, huyu masikini ambaye mlo wake ni mdogo, ni shida, Kipato chake ni cha shida, unamsaidia nini? Unazidi kumuumiza, kumbana ili kusudi umuue kabisa. Halafu unashangaa hapo hapo kuna kundi ambalo linatengeneza mabango nchi nzima. Mimi kwa bahati nzuri waga najaribu kutembea tembea katika nchi hii, zaidi ya sehemu nyingi kinakopita unakutana na mabango yanabadilishwa kila siku. Je, haya mabango ukipiga hesabu tu kwa kawaida, kwa mfano kila halmashauri iwe na mabango 500. Kila halmashauri ikiwa na mabango 500, tuna halmashauri 168 kama sikosei. Hebu piga hesabu, kila bango utoe shilingi 100,000 moja au milioni moja moja kila bango. Mabango makale makubwa yale, ma flip chart makubwa kabisa yale, lakini yamejaa kila sehemu. Fedha hizo je, zingeseviwa zikamsaidia yule mwananchi wa hali ya chini? Tukatarget kwamba tuna population ya watu milioni 61. Tukasema kwamba tutarget ya watu ambao at least watu milioni 20 ambao hawa wanaishi katika kaya maskini. Je, tunashindwaje kuchukua hawa watu tukawakatia bima ya afya? Eti tuna sera ya kwamba watoto wanatibiwa bure. Ni uongo. Kwa sababu gani? Watoto ndio wanaochajiwa zaidi, watoto na wazee, kwa sera ya nchi kwamba wazee wanatibiwa bure. Ni uongo mkubwa kabisa. Huna hela, huwezi ukapata matibabu. Kuna wazee wengi wanakufa, kuna watoto wengi wanakufa, wana mama wanakufa, wanaenda kujifungua. Ni jambo la aibu. Alafu tunasema hapa unapotoka hapo mtu anasimama kabisa kwamba eti mama anaupiga mwingi. Kweli sisi hatumpondi kwa sababu hiyo, lakini wasaidizi wake kwa asilimia kubwa inawezekana wanamdanganya kwa namna moja. Juzi kati hapa nilizungumza kwamba yule mama amewindwa na amezungukwa na kundi la wasakatonge. Sasa lile kundi la wasakatonge ndio linamdanganya sana, ni hatari sana. Na tunapozungumza haya ni mazungumzo maneno makali, lakini ni mazungumzo ambayo ni ya kujitoa muhanga, kwa sababu amezungukwa. Kwa sababu hebu angalia tu mfano kama nimesikiliza leo bungeni kauli ya mheshimiwa waziri wa fedha. Anazungumza mambo ya anamhusisha, yani maana yake anataka sympathy ya kutoka, yani mheshimiwa, yani watu wasijadili kuhusu mambo haya. Kwa sababu gani? Eti ni kwa sababu ya mheshimiwa, wanamuogopa mheshimiwa rais. Hiyo si ndio maana yake sasa?
Ndio.
Sasa maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba tumetengeneza taifa la watu wanafiki mno, ambalo yani wazalendo umekuwa ni mdogo. Kama mheshimiwa mmoja ametoka kuzungumza hapa kwamba ili uwe mwana CCM upate nafasi lazima uwe mnafiki na lazima uwe mwizi. Hii na kweli mimi hata nilishuhudia 2020 wakati wa uchaguzi. Mimi nilienda kuomba kula kipindi cha kwenda kuomba kula kwenye kipindi cha maoni. Nilienda kuomba kwenye tiketi ya CCM. Niliona mambo ya ajabu kule, na tukaandika mpaka ripoti tukampelekea mheshimiwa katibu mkuu wa chama kipindi hicho akiwa Bashiru Ally. Lakini automatic, yani unfortunately hakuna kitu kilichofanyika. Mambo yakaenda business as usual. Ni jambo la aibu. Yaani kwa maana kwamba mtu mmoja akishakuwa na madaraka anaogopeka yani watu wote mnaufyata. Ni ajabu. Kwa sababu gani? Hii ni kwa maana kwamba tumekuwa na viongozi ambao ni waoga, wanafiki, wasakatonge ni wengi zaidi. Ndio maana nchi hii inauzwa. Hivi kwa mfano tusemezane tu kweli. Fedha mfano kama watu wananyanyaswa, watu wengine wanasema sasa hivi mambo yameenda vizuri. Mambo hayako vizuri sasa hivi, ndio mambo yamekuwa magumu zaidi. Watu huko mtaani wanateseka, kuna watu wanakufa, nyinyi hamjui tu, kwa sababu labda mnaishi huko mbali au mnaishi ng'ambo, hamuishi na jamii. Watu wanateswa, watu wanabambikiwa kesi kibao. Nilikuwa nategemea kwamba Mheshimiwa Rais alivyozungumza wakati kuna kipindi si mwaka jana alipokuwa anazungumza kuhusu habari za TAKUKURU, watu wanabambikia kesi, makesi kibao. Ni watu wangapi ambao wamebambikiwa kesi? Leo hii ni watu wangapi ambao wamepigwa makesi mengi tu? Au sheria zile ambazo zilitungwa na mheshimiwa hivi, kwa mfano kama sheria zilizotungwa kipindi cha Magufuli, unawezaje kumtofautisha, yani unawezaje kumuondoa ukamweka kando mama Samia Suluhu Hassan? Yeye alikuwa ni namba 2 katika sheria zote zilizotungwa, yeye naye aliparticipate kwa namna moja au nyingine, kwa sababu lazima zipite kwenye baraza la mawaziri na yeye ni mjumbe katika baraza la mawaziri, si ni kweli? Sasa utamtofautisha vipi huyu Utamtofautisha vipi huyu mama kwenye sheria zilizotungwa ambapo yeye alikuwa makamu wa rais, leo hii ndo rais wa nchi?
Ndio.
Sasa utasemaje kwamba ndio maana hakuna sheria hata moja iliyofanywa marekebisho? Kuna sheria moja hata moja iliyopelekwa bungeni ikafanywa amendment? Inasikika?
Ndio.
Je, ni kweli kuna ni initiative gani ambazo zimetumika sasa? Ni sheria ngapi zimetoka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, ana miaka miwili sasa na mwezi mmoja nadhani. Sasa ni sheria ngapi ambazo zimebadilishwa ambazo wananchi walizipigia kelele? Au kwa sababu wanasiasa wamelamba asali, hawawezi kupiga kelele kwa sababu nafahamu kuna mpango tena wa kuja kwa kutoa tangazo la kumpongeza Mheshimiwa Rais na vyama vya siasa wote wanaenda kumpongeza, wampongeze.
Hakuna.
Kwa sababu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawana sauti tena ya wananchi wao kwa sababu, na ndio maana nazungumza kila siku kwamba demokrasia ndani ya Afrika hasa kwa Tanzania ni viongozi kupata madaraka. Akipata madaraka yeye ni demokrasia imetosha, lakini asipopata madaraka demokrasia kwake haiprevail. Na ndio maana mambo kama haya tunayaona, hakuna kiongozi ambaye anasimama sasa kwa ajili hivi. Kwa mfano mimi nakupa tu takwimu nzuri. Toka Magufuli alipokufa, Magufuli alipoondoka madaraka, alipokufa, unga wa sembe ulikuwa 800 mpaka 600 mpaka 800. Sisi tuko mtaani leo hii 2100, 2300. Sasa utasemaje kwamba, alafu unakuta kuna takwimu mtu anakuja kusema kwamba eti uchumi umeimarika. Umeimarika vipi kutoka shilingi 800 mpaka 1000? Hata kama sio mwanauchumi, ukimwambia hivyo mtu anakuona kwamba wewe uchumi wako sijui ni uchumi feki au elimu yako haikusaidii kitu. Au, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale yale mambo tumezalisha taifa la viongozi ambao ni wala rushwa, viongozi ambao ni wabinafsi sana, viongozi ambao hawajitambui, na ndio maana hawawezi kutunga sheria zinazowabana wao. Lazima watatunga sheria zinazowabana wananchi. Wananchi wa chini utaendelea kusota magerezani, wewe uliyeiba kuku utashitakiwa, utafungwa, utateswa. Hivi ni kiongozi gani kwa mfano sasa hivi ambaye anaweza ameshikwa na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria? Hakuna. CAG hapa ametoa ripoti ya CAG, trilioni zaidi ya 3.3 zimeliwa. Halafu viongozi waliohusika na mambo yale wapo wanaenjoy, na usitegemee kwamba hawa viongozi wataguswa. Kwa sababu gani? Hawa ndio wanajiita ndio engine ya CCM, ndio engine ya administrative katika nchi hii. Ndio hivyo. Kwa mfano kama ukamgusa mfano kama Mwigulu Nchemba, yeah? Ni jabali. Yani unaweza ukamgusa mfano kama Mheshimiwa Makamba. Yani wale unaweza, sijui kama unaweza ukanielewa ninachokizungumza. Hawa ni jikoni hawa, huwezi ukawagusa.
Ndio.
Na ndio maana kuna kipindi mheshimiwa nafikiri ni Mheshimiwa Luhaga Mpina alizungumza ile bunge lililopita, akazungumza sana kuhusu habari za nanili za zile bwawa la Nyerere, kwamba kuna hela ambazo tunatakiwa huyu mkandarasi anatakiwa atulipe kwa sababu ya mkataba, amechelewesha mkataba, anatakiwa yeye atulipe sisi. Lakini kelele zile mama akasema, bado upo sana mwanangu, sitakutoa wewe, upo tu. Unaweza ukaona chuni nzuri tu. Yani mambo, yani business as usual. Hakuna mtu anayeweza kudhubutu kuwafanya hawa. Kwa sababu gani? Ni genge la watu ambao acha wale, lakini kwa sababu ya sisi wa Tanzania tumekuwa ni watu ambao hatujitambui, hatutambui haki zetu. Tunatakiwa tuzalishe watu ambao ni strong, tuzalishe watu ambao ni jasiri wa kuweza kuzungumza, kwa sababu hata maandiko matakatifu ukisoma katika maandiko matakatifu Isaya 58 inasema piga kelele, usiache, uambie watu makosa yao, lakini mwambie Israeli dhambi zake. Sisi tunapopiga kelele hapa tunaiambia serikali kwamba serikali inaua watu. Kwa sababu inaua watu kwa namna gani? Watu mfano kama Eti kuna pesa, mabilioni ya pesa yamenunuliwa dawa zika expire. Hebu jiulize sasa, bilioni ngapi zile zime expire? Je, zinaweza zikajenga hospitali ngapi? Zinaweza zikatatua changamoto ngapi za yani maji kiasi gani? Badala yake mnawekewa matozo. Sisi sio nchi ya kuwa na tozo. Kwa mfano ukipiga tu hesabu, mimi nilikuwa najaribu kufanya tu analysis ndogo tu. Mfano kama sekta ya kilimo. Tanzania hii tuna sekta moja ya kilimo ambayo ina 65% ya Watanzania wanategemea bidhaa za kilimo. Lakini je, hiyo 65% ukiamua kuwa empower hawa 65%, ule mnyororo wa uzalishaji katika 65%, let's say katika 65% population ya watu milioni 61, maana yake ni kama tuweke tu milioni 40. Ukiweka milioni 40 ya watu, population ya watu milioni 40, ukawa empower kwenye sekta ya kilimo peke yake, kila mmoja au anachangia shilingi 200,000 kila mwaka, unaweza ukaona, unaweza ukapata matrilioni mangapi? Zaidi ya trilioni hata 80 zinapata.
Ndio. Ndio.
Trilioni 80 hivi, kwa trilioni 80 kwenye sekta moja peke yake tunaweza sisi sio nchi ya maskini, ni nchi ambayo inatakiwa kuwa ni donor country, ni nchi tajiri mno. Hatutaki kuwa ni watu wa kuombaomba misaada ya shilingi trilioni 1.5, watu mnapiga makofi, mnapiga makofi, mderemo, vicheko kila sehemu, mabango kila nchi nzima. Trilioni 1.5. Kweli, are we serious? Wakati tuna rasilimali, nenda mfano kama Mwanza pale. Eneo la Mwanza linafaa kwa ajili ya kilimo, unaweza ukalima kilimo cha msimu yote. Lakini ni eneo ambalo ni masikini, chakula hamna. Unaweza ukashangaa eti chakula hamna, mahindi hawana Mwanza, wanaagiza kutoka, wananunua kutoka sehemu zingine, Sumbawanga wapi, wakati ni eneo ambalo ni potential. Ni kwa sababu gani? Wamefanywa kuwa masikini kwenye ardhi yenye utajiri mkubwa. Na ndio maana kuna wakati mwingine nilikuwa najaribu kwa mimi sometime waka naendaga kinyume na watu ambao wanazungumzaga kwamba Mheshimiwa Magufuli alijenga Chato International kwamba kama Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Mimi naonaga ni tofauti, naonaga ni tofauti. Mimi nalipimaka katika engo tofauti. Ukanda wa Ziwa umetengwa kwa miaka mingi. Ni sehemu ambayo imekuwa ni ya watu ambao ni masikini wa akili, masikini wa fikra, lakini umekuwa ni mtaji wa wanasiasa kujizolea fedha. Ndio maana nilikuwa najaribu kufikiri kwamba kutoka mfano kama kilomita 90 kutoka Mwanza kwenda Serengeti, lakini kilomita 300 na kitu kutoka Arusha kwenda Serengeti. Kwa nini watu wasiende wasifikie Mwanza? Kwa mfano kwenye sekta ya utalii, kwa nini watu wasiende kulendi Mwanza au wasiende Chato? Kule Chato maana yake ukionyesha Chato maana yake brigi ile Kibondo, Kimoyosi, Kigosi ile unaipanua, Kigoma ile unaifungua, Bukoba ile unaifungua. Maana yake ni hiyo. Sasa maana yake tunaweza kutalii tu Tanzania hii kwa vivutio tulivyo navyo, tunaweza tuka-attract watalii zaidi ya milioni 100.
Ndio.
Mtu nikisema milioni 100 watu wengine wanaweza kanishangaa kwamba inaweza vipi? Wewe nenda tu mfano kama ile nchi gani ile ina attract watalii, nchi gani ile ina attract watalii milioni 23, Singapore. Milioni 23 inapata mapato zaidi ya trilioni 60 kwa mwaka.
Ndio.
Unaweza ukaona sasa sehemu moja pekee yake ya utalii.
Sawa sawa. Sawa. Sasa sawa. David, yeah, David, naomba sasa utusaidie kuhitimisha maana bado request ni nyingi na wachangiaji ni wengi. Naomba utusaidie kuhitimisha kidogo.
Asante sana. Mimi nadhani sasa katika hitimisho langu tunatakiwa Watanzania tuwe na umoja, lakini vile vile tuwe ni watu ambao tuna ujasiri, tuwe ni wazalendo. Tukiwa na jamii iliyo na ujasiri, jamii ya wazalendo, uwe na hakika kwamba tutazalisha viongozi wazalendo, tutazalisha viongozi majasiri ambao watakuwa kila sehemu. Utakuta majaji ambao ni wazalendo, utakuta mapolisi ni wazalendo, utakuta TAKUKURU ni wazalendo, utakuta wabunge ni wazalendo, utakuta viongozi wote katika hii nchi ni wazalendo. Hatimaye tutapiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo ndani ya muda mfupi. Nchi hii inaweza ikawa zaidi ya Ulaya, inaweza ikawa zaidi ya Ulaya. Na asante sana.